Weza kuwa katika ligi hizo.
Tume ya Huduma ya Walimu imepuuza madai ya chama cha walimu cha shule za upili na vyuo vya anuwai kwamba inashindwa kulinda maslahi ya walimu, ikiwemo suala la kupandishwa vyeo, ikisema ucheleweshaji huo unatokana zaidi na ukosefu wa fedha za kutosha na sio ukosefu wa dhamira kutoka kwa tume hiyo. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa TSC Evelyn Mitei alisema upandishaji vyeo kwa walimu huongozwa na miongozi ya maendeleo ya kikazi pamoja na upatikanaji wa fedha. Aidha, alitaja mpango wa mwaka huu wa kupandisha vyeo walimu 34,016 baada ya serikali kutenga kima cha shilingi bilioni 2 kama ushahidi wa dhamira ya TSC kuboresha maslahi ya walimu. Akizungumza wakati wa kufuatilia michezo ya kitaifa ya shule za upili ya muhula wa pili inayoendelea mjini Thika, Mitei alisema walimu hawapasi kutarajia kupandishwa vyeo kila mwaka.
Progression guidelines. Our teachers expect that if you do well in games this year, you will be promoted. The next year, you'll be promoted again. That is not possible. We have also to adhere to the provisions of the regulations. So I want to assure our teachers that the Commission is committed in promoting them, but we will promote them within the provisions of the career progression. What teachers need to understand is that promotions happen based on availability of funding. So the delay is not because the Commission is delaying with the exercise. Our main challenge is funding. It's not a deliberate delay. For the 2 billion we were given, we are promoting 34,016 teachers.
Viongozi wa kitaifa wa muungano wa wauguzi nchini.